Uponyaji kule kwenye viti.
Sante Bwana. Sante Bwana.
Na unapojua ya kwamba kuna jambo limeshatokea, usibakie kwenye kiti chako.
Oh yes. Ndio, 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 ndio.
Ondoa hofu, ondoa aibu,
Oh. Yes.
ondoa aibu.
Yes.
Unapoendelea kukaza shingo yako wakati Yesu kuna jambo amefanya,
Yes.
manake unawaambia maadui zako wayarudishe matatizo waliokuletea na kukupandikiza.
Ndio Bwana. Yes. Yes.
Yesu,
Yesu. Yes.
asante.
Sante Bwana. Sante Bwana.
Kuna watu wanapokea.
Yes.
Wakati huo endelea kutafuta mahali shida ilikuwa.
Yes.
Yesu atakushangaza.
Yesu asante.
Haipo tena.
Yes, mbingu ziko tayari kusikia mashahidi wa Yesu nini kimetokea.
Oh, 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 oh. Baba Kuhani,
Kwani kuna muujiza hapa.
Ehe.
Kuna binti ameteswa na uti wa mgongo kwa miaka 20.
Ehe. Ndio.
Lakini kwa maombi ya leo uliposema kila mtu ashike mahali panamuuma, lile tatizo limeondoka pale pale.
Ehe. Ndio. Uti wa mgongo umemwachia sasa.
Umemwachia tayari,
Kwa hiyo anainama na kuinuka vizuri.
anainama na kuinuka.
Maumivu yamepotea.
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Alicia Ernesti
Umesumbuliwa na uti wa mgongo kwa muda gani?
wa miaka 20.
Na umekuwa ukiumwa mara kwa mara.
Ndiyo,
Hata sasa maumivu ulikuwa unayasikia.
nilikuwa nayasikia
Sasa hivi nini kimetokea?
baada ya maombi pale uliposema kila mtu agusa anapoumwa, nikagusa mgongo.
Ndio.
Sasa hivi yani sisikii maumivu yoyote, yamepotea kabisa.
Yamepotea kabisa. Muongeze Yesu makofi popote pale ulipo.
Yes.
Na Yesu Kristo aliyeondoa matatizo ya uti wa mgongo
Amina.
Hey, hey.
Yote
amalize na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi tena.
Tena Baba Kuhani,
Ehe. Ndio.
Pana muujiza hapa.
kuna
Ehe.
Pana mama hapa anasema alifanyia operesheni ya uvimbe ya ziwa mwezi wa 10 mwaka jana.
Mwezi wa pili mwaka jana.
Mwezi wa 10 mwaka jana.
10. Ehe.
Kidonda chake kilikuwa kinamuuma mpaka siku ya leo.
Kidonda kilikuwa ehe, baada ya ile operation.
Kinamuuma mpaka siku ya leo. Ndio.
Ndio.
Uliposema kila mtu aguse ashike panapomuuma, anashangaa amegusa, maumivu yamepotea.
Ehe. Yale maumivu yaliyokuwa yanamsumbua toka mwaka jana mpaka leo.
Ndio.
Yes.
Ndio baba.
Leo Yesu ameyafuta kabisa.
Yote.
Yesu ataondoa maumivu yote yanayotesa maisha yako.
Amina.
Roka juu, sema hayatarudi tena.
Hayatarudi tena.
Hayatarudi tena.
Yesu aliyeondoa maumivu aondoe na matatizo yote yaliyosalia na
Yes.
Amen.
yasirudi Ehe.
Tena. Baba Kuhani, kuna muujiza hapa.
Ndio.
Kuna mama amesumbuliwa na ganzi muda wa miaka 7, na tatizo la ganzi lilianza alipojifungua tu, na lile tatizo lilishambulia kuanzia kwenye kiuno kushuka mpaka chini, na shambulio kubwa zaidi lilielekea sehemu yake ya viungo vyake vya siri, viungo vya uzazi, na ikapelekea matatizo makubwa zaidi.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Viungo vya uzazi, Ehe. Ehe.
Mume wake alipokuwa akiwasha swichi nyumbani, yeye umeme unashindwa kufika jikoni, umeme unashindwa kufika chumbani, sebuleni kote umeme hakuna.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Lakini leo baada ya maombi na maombi ya ufungulivu na uponyaji wa papo kwa papo, anasema alisikia kama kuna vitu vinamtembea kuanzia kwenye kiuno chake kushuka kwenye miguu, na kuanzia pale vinakimbia.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Vilikuwa vinakimbia. Ehe.
Kuanzia pale sasa hivi ganzi yote imepotea, na ishara ya kwamba umeme umerudi kwenye mwili wake ni ile ganzi kupotea moja kwa moja.
Ehe. Hey! Moja kwa moja. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa popote pale ulipo.
Haleluya.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Samuel.
Esther. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na ganzi nilipojifungua mwanangu kwa operation.
Ulijifungua mtoto wako kwa operation.
Sasa hivi
Kuanzia pale ganzi ikaanza.
Kuanzia hapo ganzi ikaanza.
Ilianzia wapi kweli mpaka wapi?
Ilianzia
Kiunoni kushuka mpaka miguuni.
Mpaka kwenye vidole.
Mpaka kwenye vidole.
Nikaenda hospitali wakaniambia hii ni kwa ajili ya umejifungua kwa operesheni. Wakanipa dawa nikaendelea kutumia hizo dawa, hazikunisaidia kitu. Mwezi wa 3 mwaka huu nikaja hapa nikachukua, kulikuwa ni siku ya kula keki kama sikosei.
Keki ya upako.
Nikala keki ya upako nikaondoka, nikachukua na nikachukua maji ya kuoga na maji ya kunywa nikaondoka. Nikaenda nikatumia kidogo, nilipata unafuu.
Ukaanza kupata ufungulivu
kidogo. Nikamwambia mume wangu nataka niende tena kule kwa kuhani Musa.
Ndio sasa ukaja sasa.
Nikaja tena ndio.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada
Maombi ya uponyaji wa papo kwa papo.
Nimesikia kama vitu vinatembea kuanzia kiunoni,
vinakimbia kuanzia kiunoni mpaka miguuni.
Mpaka miguuni.
Baada ya hapo
kuja kujigusa hivi nikaona mwili wangu upo sawa.
Ganzi yote imepotea.
Ganzi yote imepotea.
Ulikuwa hata furaha ya ndoa hauioni.
Nilikuwa sioni, kwanza naona maumivu, saa nyingine tunagombana, ananiambia wewe una mwanaume nje, nikamwambia mimi sina mwanaume.
Kwa sababu ya ile ganzi.
Kwa sababu ya ile ganzi.
Lakini sasa unasikia kila kitu kimekaa sawa ndani ya mwili wako.
Ndio.
Kwa nini usipige makofi makubwa kwa Yesu Kristo?
Yes.
Yesu aliyeondoa ganzi na maumivu kwenye mwili wako.
Asante.
Aondoe na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi
tena.
Kwani Yesu mtenda miujiza ametua Kyela.
Ehe. Ndio.
Na akainua mtu ambaye alikuwa ICU ndani ya wiki mbili.
Wiki mbili ICU.
ICU.
Sasa hivi kanyanyuka. Sielewi kwa nini umekaa chini mahali ulipo. Kwa nini umekaa kimya? Pigia Yesu Kristo makofi ya juu zaidi. Ongeza kelele na shangwe nyingi kwa Bwana.
Yes. Lakini kwa jambo ambalo ni kubwa.
Ehe.
Mtu huyo alikuwa anasema alikuwa anaumwa tumbo.
Ndio.
Alafu yuko ICU ni tumbo linamsumbua.
Ehe.
Alikuwa amepangiwa kwamba kufanyiwa operation.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa hapati choo. Sasa amemtuma jirani yake kutoka Kyela.
Ehe.
Kuja hapa Ngomeni kumchukulia vifaa vya kiroho.
Ndio.
Amemuunganisha kwenye ibada sasa hivi.
Ehe.
Na baba yake kule alipo akawa yuko anasikiliza kwa njia ya simu.
Ndio.
Uliposema kwamba kila mtu ashike mahali palipo na tatizo. Yule mama akamshika mtoto wake tumbo.
Ehe.
Ghafla akatapika kisu.
Katapika kisu Na ndoana.
pamoja na ndoana. Katapika moja kwa moja.
Kwa nini uko kimya mahali ulipo?
Wewe wanangomeni, nyanyuka juu, nyanyuka juu, nyanyuka juu. Chapa, chapa, chapa. Hebu simama, piga mikono mikubwa. Chapa, chapa, chapa. Sema tayari. Tikisika kwa Yesu hapo ulipo, tikisika kwa Yesu. Yes. Tikisika, tikisika kwa Yesu hapo ulipo.
Yesu anajibu.
Na baada ya kutapika vitu amenyanyuka.
Kanyanyuka kitandani.
Kanyanyuka kitandani.
Oksijeni imetolewa. Katoka ICU. Leo unatoka kwenye kila tatizo ulilokuja nalo huku ndani.
Natoka.
Ruka juu, sema nitatoka na Yesu anisaidia.
Na Yesu anisaidie.
Ehe, nani aliyemwakilisha?
Ni jirani yake anasema.
Jirani unaitwa nani?
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Faith Ngura. Niliagizwa vifaa vya kiroho toka Jumapili wiki mbili.
Ehe.
Mgonjwa huyu alikuwa ICU.
ICU.
Ndio.
Ehe.
Ilikuwa analalamika tumbo linamuuma.
Kutoka yuko mkoa gani?
Yupo Kyela Mbeya.
Mbeya Kyela.
Ndio.
Ehe.
Nikaagiza hivyo vifaa vya kiroho.
Ukawatumia.
Ndio.
Ehe.
Lakini hivi sasa nilivyokuwa kwenye maombi Ndio.
hapa sasa hivi. Eh.
Baba ulisema tushike sehemu zinazotusumbua.
Ehe.
Kule nayo wamefungua redio.
Ehe.
Wakawa wamejiungamanisha, babake mzazi akawa amemshika tumbo.
Ehe.
Baadaye ya pale akatapika kisu.
Katapika kisu.
Akatapika na ndoano amesema.
Na ndoano.
Ndio, na tishu.
Na tishu.
Ndio, babake mzazi anasema anafunga safari Jumapili.
Anakuja hapa.
Anakuja hapa.
Wewe wa mama Ngomeni kwa Yesu vigelegele. Hebu achia kiti, achia kiti. Hebu nyanyuka, simama juu kwa Yesu. Amina.
Yesu Kristo afanyaye miujiza leo atakufanyia miujiza na atawashangaza maadui zako.
Leo leo.
Ehe, mwingine?
Baba, hapa na muujiza hapa.
Ndio.
Huyu mama anasema ametokea Kongo, Goma.
Ndio.
Amesumbuliwa na kansa na vidonda vilikuwa vimejaa kwenye mdomo.
Ndio.
Na vimemtesa kwa muda wa miaka 25.
Miaka 25.
Ndio.
Kwenye koo.
Ndio bana.
Ehe.
Vilikuwa vimejaa kwenye ulimi vidonda kabisa.
Ndio.
Kiasi kwamba anasema alikuwa hawezi kula vyakula vyenye chumvi. Lakini pia matunda ambayo yana asili ya ukakasi.
Ndio.
Lakini alizunguka kwa miaka yote 25 bila mafanikio yoyote. Akachukua hatua ya kutoka Kongo kule Goma.
Ametokea Kongo Goma.
Ndio.
Tuwapigie Kongo makofi mazuri popote pale ulipo.
Haleluya.
Ehe.
Akaja hapa ngome ya Yesu Kristo.
Ndio.
Wakati maombi yanaendelea, mama anasema aliingiza vidole vyake viwili kwenye ulimi.
Ehe.
Ambapo vidonda ndio vilikuwa vimejaa sana.
Ehe.
Ulipomaliza tu maombi na vile vidonda vikakata, vimekauka,
Vimekauka, vimepotea.
Vimepotea.
Ehe.
Lakini pia yale maumivu ambayo yamemtesa kwa miaka 25 nayo pia yamepotea papo hapo.
Yesu Kristo aliyompoteza vidonda katika mwili wako, apoteze na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi Unaitwa nani mama?
Yes. tena.
Naitwa Kabuo Riziki.
Unaitwa?
Kabuo Riziki.
Kaburi.
Kabuo.
Kabu Riziki. Karibu sana kutokea Kongo. Ehe, nini kimetokea?
Yaani nilikuwa na vidonda kulilimi mpaka kuanzia Vesenka 25.
Miaka 25. Sasa hivi vidonda viko kwenye koo.
Nilikuwa siwezi kula matunda, chumvi na kichwa kuuma sana mpaka nilipoteza pesa sana hospitali.
Ndio.
Lakini hapa saa hii saa kuomba nimeshika lulimi, mimi nasikia inakuwa moto inatetemeka.
Kama moto unapita na tetemeko. Alafu
baadaye nimeona vidonda hakuna.
Vimepotea kabisa. Yesu Kristo aliyepoteza vidonda apoteze na matatizo yote yaliyosalia.
Yes,
Piga sauti, sema hayatarudi tena.
Hayatarudi tena.
Ehe.
Kuhani, kuna muujiza uko hapa.
Ndio.
Tuna mgeni hapa ametoka Singida.
Ehe.
Lakini kutoka kwake Singida alikuja Dar es Salaam kwa sababu ya harusi.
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 Ehe.
Sasa amefika Dar es Salaam.
Ndio.
Akiwa nyumbani kule alikofikia.
Ehe.
Mara akaona TV ya Jehova Jireh TV.
Ndio.
Akaona watu wanashuhudia. Na pia ibada zinaendelea.
Ehe.
Baba huyu akapendezwa sana na mambo yaliyokuwa yanafanyika katika TV.
Ndio.
Na maombezi yaliyokuwa yanaendelea.
Ehe.
Akachukua hatua ya kufika hapa Ngomeni.
Ndio.
Alikuwa na matatizo yafuatayo.
Ehe.
Cha kwanza alipata ajali. Alianguka na gari.
Ndio.
Akaumia yeye peke yake.
Ehe.
Akafanyiwa operation. Akang'olewa bandama.
Akatolewa bandama.
Ndio.
Ehe.
Kuanzia siku hiyo akawa kuna kitu kinatembea katika mwili wake.
Ndio.
Baada ya kutoka hospitalini na madokta baada ya kushindwa kugundua ni kitu gani kinachotembea katika mwili, aligeuka akaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Mganga yoyote unayemjua kanda ya Ziwa, baba huyo amefika.
Ehe. Ndio.
Lakini hakupata msaada wote. Sasa cha ajabu, kipindi ameingia tu hapa katika madhabahu hii, ibada inaendelea, naye akaanza kupata ufungulivu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Ulivyotamka ashike mahali panapouma, yeye akashika.
Ehe. Ndio. Ehe.
Sasa hivi hapa alipo anashindwa kuitizama hii madhabahu kwa sababu haamini kilichotokea katika maisha.
Ehe.
Wewe. Oh, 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 oh.
Nini kimetokea sasa? Unaitwa nani mzee?
Naitwa Daudi.
Mzee Daudi, ni nini kimekuwa kinakusumbua na Yesu amefanyaje?
Wakati unahubiri,
Wakati naomba hapa,
naona vitu vikawa vinatembea kwenye mwili.
Ulikuwa unasikia vitu vinatembea kwenye mwili.
Kwenye mwili. Sasa
na vimekuwa vikitembea kwa muda gani?
Vimeanza leo hapa.
Hapa sasa hivi.
Vimeanza leo.
Na tatizo lililokuwepo ni tatizo gani kabla ya hapa?
Na tatizo ambalo lilikuwepo hapa ni uvimbe.
Ulikuwa kuna uvimbe uliokuwa unakusumbua.
Kuna uvimbe Ulikuwa unanisumbua sana, ni kila chakula kidogo inavimba.
Aha.
Sasa leo naona umeisha kabisa.
Hapa baada tu ya maombi umeisha kabisa.
Umeisha.
Ulisikia vitu vinatembea mwilini.
Alafu mtume.
Ulisikia?
Alafu mtume, afya yangu sio nzuri sana. Mwili wangu.
Ulisikia vitu vinatembea baada ya maombi.
Baada ya maombi.
Ehe.
Baada ya kushika, uliposema shika sehemu ambayo inauma.
Ehe.
Uvimbe.
Ehe.
Niliposhika, uvimbe umeisha.
Umeisha kabisa.
Oh!
Yesu Kristo aliyemaliza uvimbe, atamaliza na matatizo yote yaliyosalia.
Yesu Asante.
Na yasirudi tena. Makofi mazuri kwa Yesu Kristo.
Haleluya.
Kuna muujiza hapa.
Ehe.
Tuna baba hapa kwenye ibada ya siku ya Jumanne.
Ndio.
Akiwa nyumbani kwake.
Ehe.
Kwanza alikuwa anasumbuliwa na kitu kimemchoma upande wa kifuani kuelekea mgongoni.
Ehe.
Kichwa inasababisha maumivu makali sana.
Ndio.
Na pia ilisababisha mkono wake asiweze kuinua.
Ehe.
Na pia mgongoni kwenye uti wa mgongo.
Ndio.
Alikuwa hawezi kulala usiku wala kuweza kugeuka vizuri.
Ehe.
Wakati umesema shika
Ndio.
Yeye akashika redio yake iko pale nyumbani.
Akiwa nyumbani.
Akiwa nyumbani.
Ehe.
Akawa ameshikilia redio.
Ndio.
Akakutana na tetemeko si tetemeko.
Ehe.
Na ghafla baridi kali ikapenya kuanzia mkononi. Ikapita mpaka mahali mshale ulipoingilia.
Ndio.
Ikatembea mpaka kwenye mgongo. Na masikio ilikuwa asikia, akaona masikio yanazibuka.
Masikio yanayo yalikuwa yasikii.
Hayasikii.
Yakafunguka moja kwa moja.
Yakafunguka moja kwa moja.
Ehe.
Mpaka sasa hivi akajiona ni mzima, amepona kabisa.
Ndio maana sasa amekuja hapa.
Amekuja hapa na cha ajabu akasema kwamba siku ya leo anakuja kushuhudia.
Ehe.
Asubuhi akajipaka vifaa vya kiroho, mafuta.
Ehe.
Akawa amepita kwanza Kariakoo.
Ndio.
Huku amejiandaa kuja kushuhudia.
Ehe.
Ghafla gari iliacha njia. Ikapita na mguu wake, ikakanyaga mguu ikapita. Watu wakapata hofu wakafikiri mguu umevunjika.
Ehe.
Alipoinuka kuangalia mguu ni mzima.
Ehe.
Na leo amekuja kushuhudia kwa furaha nyingi sana.
Yes, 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 yes. Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Daniel Michael John.
Unaitwa?
Daniel Michael John tena.
Bwana Daniel, nini kilikuwa kinakusumbua?
Nilikuwa nasikia tu kichwa kinauma, masikio yanaziba na
masikio yakawa hayasikii.
Alafu kichomi kikali sana.
Na kichomi kikali.
Kikali ambacho hata ukilala ukigeuka hivi mpaka mgongo unauma.
Kwa hiyo ukawa unafuatilia ibada sasa ukiwa nyumbani kwako.
Nikawa nafuatilia ibada nikiwa nyumbani. Baada wakati mlipoanza maombi haya nikabidi nishike redio.
Ukashika redio.
Nikashika redio huku nikifuatilia maombi.
Baada ya kushika redio
basi ndio ukasikia ule nguvu inatoka sasa, nasikia uponyaji ndani sasa.
Ehe.
Masikio yameachia, Na ule mshale ule niliokuwa nausikia kichomi kimeisha kabisa.
masikio yakafunguka. Ukapona moja kwa moja.
Nimepona moja kwa moja.
Ehe.
Sasa asubuhi nikawa nimesema kwamba ngoja leo lazima niende nikashuhudie.
Kwamba leo sasa ufike kanisani uje ushuhudie.
Ndio.
Ushuhuda wa Jumanne.
Ndio, ndio.
Ehe.
Sasa kuna mtu mmoja alikuwa ameniita kwa ajili ya ushauri wa kiujenzi Kariakoo.
Ukapitia Kariakoo.
Nilipofika pale sasa nikasema safari kama hizi ni vizuri utoke wewe ushajipaka mafuta vifaa vya kiroho.
Ukajipaka sasa.
Nikajipaka vizuri.
Mafuta ya Pasaka.
Ndio.
Ehe.
Kufika kule ghafla gari ikatokea tu. Likaja katika hali ya kukwepa ili ni kwepe sasa, likaja likakanyaga mguu wangu.
Kwamba ilitaka kukugonga wewe. Wakati unakwepa ndo ikapita kwenye mguu.
Ikapita kwenye mguu.
Ikakanyaga mguu.
Ikakanyaga kabisa kwenye mguu.
Ehe.
Na yule mtu aliyokuwa naye akabaki anashangaa. Ananiambia, usina nini? Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Sisikii maumivu yoyote na hii sio ganzi. Nimepona, ni mzima kabisa.
Yaani ni mzima, gari limekukanyaga na hata kuchubuka hujachubuka. Pigie Yesu makofi ambayo ni makubwa popote pale ulipo. Yeye afanyaye mambo makubwa akakushangaze baada ya ibada hii ya leo. Aliyeondoa matatizo kwenye mwili wako na kukuepusha na hatari ya mauti.
Yes.
Atakuepusha na kuondoa matatizo yote sugu na yasirudi Ehe.
Yote tena. Baba kuhani, pana muujiza hapa.
Ndio.
Kuna kaka hapa ametoka Singida. Anasema mgongo wake kuna kitu kiwa kinatembea.
Ndio.
Ambao ilisababishia mabega kuuma na kutofanya kazi toka Disemba mpaka leo hii.
Ehe.
Ilipelekea kuwa na njaa sana. Chakula kikosa alikuwa anaanguka.
Maiki yako inasumbua, maneno yanakatika.
Yes. Ilikuwa chakula kikosa anaanguka.
Ehe.
Ilipelekea akiona unga anachukua maji baridi anakoroga anakunywa ule unga ili madamu tu asianguke.
Ehe.
Hali hii imempelekea toka Disemba mpaka alipofika hapa siku ya leo. Lakini uliposema kwamba kila mtu ashike panapomuuma, amegusa, ameshangaa mgongo umeachia na njaa imeisha pale pale. Ni mzima yuko mbele yako hapa.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter Mangi.
Bwana Peter, umekuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo na tumbo. Yaani tumbo ilikuwa kama kuna kitu kipo ndani inakuwa la moto au la baridi. Alafu inatakiwa ule, ukichelewesha chakula unaweza ukaanguka.
Manake usipokula kikishaanza lazima uanguke.
Unaanguka.
Ehe.
Lakini sasa hivi hapa wakati unasema shika kila mtu anapoumwa. Mgongo nao mabega hapa nilikuwa natembea tembea.
Ulikuwa unasikia kinatembea?
Baridi kaja, baridi inashuka kwenye mgongo inaenda kiunoni.
Ehe.
Na tumboni nikaona ile njaa hamna.
Ile hali imepotea.
Imepotea sasa.
Na sasa una nguvu kabisa. Pigie Yesu makofi mazuri tena popote ulipo.
Oh yes.
Kwani kuna mama yuko hapa.
Ehe.
Anasema alikuwa anapata tatizo la kuishiwa damu mara kwa mara.
Ndio.
Baada ya kwenda hospitali kupimwa, akaambiwa kwamba kuna uvimbe mkubwa tumboni.
Ndio.
Alafu pia kwenye mirija ya uzazi hapo kuna uvimbe.
Ehe.
Na tumbo lake lilikuwa ni kubwa kama mama mjamzito.
Ndio.
Sasa alikuwa na maumivu makali sana.
Ehe.
Lakini ameingia hapa madhabahuni leo.
Ndio.
Uliposema kwamba kila mtu ashike mahali palipo na tatizo, yeye akawa amekamata tumbo lake.
Ndio. Ehe.
Anashangaa ghafla maombi yamemalizika. Anaona tumbo limeyeyuka.
Ndio.
Maumivu yote yamemalizika.
Ehe.
Na uvimbe nao umetoweka, usikii tena.
Uvimbe umeachia moja kwa moja.
Umeachia moja kwa moja.
Kwa nini hamna makofi mazuri kwa Yesu na vigeregere vya kutosha?
Amina.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Theodora Serafini Swai.
Unaitwa?
Theodora Serafini Swai.
Theodora. Ndio, ulikuwa unasumbuliwa na uvimbe kwa muda gani?
Tangia mwaka jana mwezi wa 8.
Ndio. Na nini kimetokea baada ya kufika hapa?
Nilienda hospitali nikapimwa, nikaambiwa na uvimbe minne, uvimbe mbili puto na uvimbe miwili kwenye mirija ya uzazi.
Ehe.
Nikaambiwa nikaendelee kunywa dawa za kuongeza damu, nikaingizwa operation.
Ehe.
Nilipokuja leo tumbo lilikuwa limevimba kama mjamzito. Uliponiambia shika mahali panapouma, nikashika tumbo, ghafla likayeyuka.
Likayeyuka.
Ndio.
Yes.
Na ule uvimbe umepotea.
Asante Bwana.
Amina.
Yesu Kristo aliyepoteza uvimbe kwenye maisha yako, aondoe na matatizo yote yaliyosalia.
Asante Bwana. Yes.
Na yasirudi
tena.
Tena. Yes.
Baba Kuhani, kuna ushuhuda, kuna muujiza, kuna kiporo cha muujiza hapa ambacho kilitendeka siku ya Jumanne.
Ndio. Ehe. Jumanne.
Kwa sababu ya muda huyu mama alikosa kibali cha kumtukuza Yesu.
Ehe.
Na leo amesema si vibaya kuja kumtukuza Yesu.
Ndio.
Huyu mama amesumbuliwa na vimbe mbili katika shingo yake.
Alikuwa na vimbe mbili shingoni.
Kama vile kamera yetu inafunika pale.
Ehe.
Amesumbuliwa na hizi vimbe mbili na zilianza kama vipele tu vya kawaida kwenye shingo zake.
Ehe. Ndio.
Na alipokuwa akichukua hatua ya kwenda hospitali, hospitali wakamwambia tu ni vimbe.
Ehe.
Hichi tunachokiona kwenye TV ni baada ya zile vimbe kupasuka.
Baada ya kupasuka sasa.
Kupasuka.
Ehe.
Kamera itamulika vizuri upande wake wa kulia. Hiyo vimbe inaonekana upande wake wa kulia hapo ilipasuka.
Na mwingine tena ulikuwa upande wa kulia.
Wa kulia alafu ukakauka kabisa kabisa.
Ulivyopasuka ukakauka moja kwa moja.
Ukakauka pale pale.
Oh, makofi yako yangekuwa makubwa zaidi kwa Yesu Kristo.
Sasa Jumanne ile vimbe ambayo ilikuwa upande wake wa kushoto, baada ya maombi ya ufungulivu na uponyaji wa papo kwa papo, wakati unaendeleza yale maombi sasa na Yesu alivyokuwa na kuongoza, ghafla uvimbe wa mkono wake wa kushoto ukapasuka pale pale kama tunavyoona kwenye TV.
ndio
Na sasa hivi imebaki kidonda tu ambacho Yesu anaenda kumaliza kukausha.
Anakikausha Yesu sasa.
Yesu anaenda kukausha.
Kwa nini makofi yako ni ya kusuasua? Piga tena makofi mengine ambayo ni makubwa zaidi.
Yes.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Upendo Yosia.
Upendo Yosia.
Ndiyo.
Umekuwa na uvimbe hizo kwa muda gani?
Hii uvimbe nilikuwa nayo miezi 7.
Kwa miezi 7.
Ndiyo.
Ikiwa inakusumbua.
Ikiwa inanisumbua.
Sasa baada ya kufika kwenye maombi Yesu amefanyaje?
Ameniponya.
Ameponya. Amezipoteza zote mbili.
Amezipoteza.
Zimepasuka.
Zimepasuka.
Na sasa hivi unaelekea kupona kabisa.
Amina.
Yesu Kristo aliyemaliza uvimbe amalize na matatizo yote yaliyosalia.
Asante.
Roka juu sema yasirudi
tena.
Yes. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, mtu alikuwa amelala miezi 6 kitandani hawezi kunyanyuka.
ndio Miezi 6 Bukoba.
kule Bukoba. Lakini baada ya maombi sasa amenyanyuka na yuko mzima kabisa.
Kitandani moja kwa moja.
Wewe.
Na sasa ni mzima.
Haya.
Kwa nini makofi yako ni machache? Piga makofi ya juu kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Yes.
Ehe.
Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Anaitwa Levodia kutoka Bukoba.
Ndio.
Nilikuwa naumwa miguu kwa muda wa miezi 6.
Ehe.
Nilikuwa siwezi kusimama.
Ndio.
Ila sasa hivi kuhani aliposema kama ulikuwa huwezi kutembea, nimesimama ndani ya dakika 3.
Ehe.
Manake nilikuwa siwezi kusimama kabisa hata dakika hizo.
Ndio.
Sasa hivi nimesimama, namshukuru sana Mungu na miguu yangu imepona kabisa.
Anatembea moja kwa moja. Ndani ya miezi 6.
Aya.
Yesu Kristo asimamishe kila kilichokuwa kimekufa, kila kilichokuwa kimeanguka.
tena, Simama.
Ruka juu, sema simama tena.
Simama tena.
Yesu Kristo aliyeondoa matatizo kwenye mwili wako amalize na kila kilichosalia na kisirudi
ndio, chochote tena.
Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Anaitwa Rachel Michael kutoka mkoa wa Iringa.
Ndio.
Anasema nilikuwa na tatizo la kutokusikia kwa muda wa miaka 5.
Miaka 5 asikii.
Amina.
Ehe.
Baada ya maombi nimesikia nipo vizuri kabisa.
Masikio yamefunguka.
Anasema nina furaha sana.
Ngomeni Viziwi wanasikia, vipofu wanaona, wafu wanafufuka, viwete wanatembea. Heri mtu yule asiye na mashaka na madhabahu ya Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi. Ruka juu, sema imekuwa tayari.
Imekuwa tayari.
Yeye aliyefungua masikio yake amalize na matatizo yaliyosalia na yasirudi
Yesu tena.
Mwingine anasema Bwana Yesu atukuzwe. Anaitwa Leticia kutoka Ubungo. Anasema nilikuwa sijaona zile rangi za kina mama kwa muda wa miaka 3.
Manake siku za kina mama.
Amina.
Ehe.
Namshukuru Mungu wa Kuhani Musa kwa maombi yake na bidii kubwa ya kumpenda na kumtii Mungu.
ndio Ehe.
Nimefunguliwa.
Kafunguka.
Amina.
Ameziona.
Ameziona.
Utaziona baraka zako. Utaona mafanikio yako. Utaona faida kwenye maisha yako ya kusali ngomeni. Nasema utayaona matendo makuu ya Mungu aliye hai. Ruka juu, sema imekwisha kuwa tayari.
Imekwisha kuwa tayari.
Ehe.
Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa majina yake anaitwa Noela Subira, anaishi Korashia, Ulaya hii.
Russia.
Korashia.
Korashia.
Ndio.
Ehe.
Anasema namshukuru Mungu mkuu aliye nuru halisi.
Ehe.
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa kiasi cha kukosa kwenda kazini.
Ndio.
Lakini baada ya maombi, nimepona.
Ehe.
Utukufu kwa Yesu Kristo wa Ngomeni.
Kichwa kimeachia moja kwa moja.
Amina.
Kila kilichokushikilia kikuachie sasa hivi na uone utukufu wa Yesu Kristo.
Amina.
Baba, kutoka Korashia sasa tunaelekea Burundi, Yesu yuko pale.
Ehe.
Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Ndio.
Anaitwa Gwilaine Mwilambwe kutoka Burundi.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa kilikuwa kinaniuma sana kabisa, lakini baada ya maombi kimeisha kabisa. Namshukuru Mungu Baba yetu kuhani Musa.
Kichwa kimepona moja kwa moja.
Amina.
Kwa nini makofi yako ni ya chini?
Amina.
Piga makofi ya juu zaidi.
Hey, hey. Ongeza tena makofi makubwa na ngomeni kwa Yesu.
Baba, pana muujiza mwingine huku.
Ndio.
Kuna mama ambaye miaka 7 iliyopita alikuwa na uvimbe kwenye kizazi, akafanyiwa operation.
Ndio. Ehe.
Lakini baada ya ile operation, huyu mama anasema ule mshono kwa ndani kwa miaka yote 7 alikuwa anapata maumivu makali sana.
Ndio. Ehe.
Lakini kwa ibada ya leo, baada ya maombezi ya uponyaji wa papo kwa papo, aligusa sehemu yake ya tumbo.
Ndio. Ndio.
Maajabu ambayo Yesu amefanya, yale maumivu ambayo yamekaa kwa miaka 7 yaliisha pale pale.
Yamepotea moja kwa moja.
Ndio.
Ehe.
Lakini muujiza mkubwa zaidi ni ule mshono ambao amekaa nao kwa miaka 7 nao umepotea.
Mshono ule wa operation na wenyewe umepotea.
Umepotea, haupo kabisa.
Kila tatizo kwenye maisha yako lipotee kuanzia sasa na lisirudi
tena.
Tena. Yes, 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 yes.
Kuhani, kuna muujiza uko hapa.
Ehe.
Yesu sasa yuko Dodoma.
Dodoma.
Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Ndio.
Anaitwa Miriam kutoka Dodoma. Nimekuwa nikisumbuliwa na tatizo la miguu kufa ganzi kwa muda wa mwaka na nusu.
Ndio.
Bila kutembea.
Ehe.
Baada ya maombi ya papo kwa hapo kutoka kwa kuhani, nimepokea uponyaji na nimepona, ni mzima kabisa.
Ehe. Anatembea.
Ametembea.
Wewe nyanyuka juu, mpigie Yesu makofi mazuri.
Hebu nyanyuka juu, nyanyuka.
Kesa na vigelegele vikubwa.
Yes.
Piga shangwe kwa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi.
Yes. Yes, yes, yes. Amina Baba.
Sema Yesu nisaidie na mimi.
Yesu nisaidie na mimi. Sindikiza tena mikono mikubwa na ngomeni makofi kwa Yesu. Chapa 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 chapa. Vigelegele. Yes. Oh.
Heshima utukufu vina wewe, mbinguni duniani peke yako, hakuna mwingine zaidi ya Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe. Heshima, heshima vina wewe, mbinguni peke yako, hakuna mwingine zaidi. Heshima, heshima vina wewe, mbinguni peke yako, hakuna mwingine zaidi. Heshima, heshima vina wewe, mbinguni peke yako, hakuna mwingine zaidi. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Heshima, heshima vina wewe, mbinguni peke yako, hatuna mwingine zaidi. Heshima, heshima vina wewe, mbinguni peke yako, hakuna mwingine Zaidi Yesu we,
Zaidi yako Yesu, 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 heshima, utukufu vina wewe mbinguni, duniani, peke yako, hakuna mwingine zaidi yako Yesu, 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 Yesu.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, heshima zina wewe mbinguni peke yako, hakuna mwingine zaidi Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, asante kwa uponyaji, asante kwa ufungulivu, asante kwa baraka, asante kwa ushindi.
Asante kwa uponyaji, asante kwa ufungulivu, asante kwa baraka, asante kwa ushindi.
Sema: E Bwana Yesu, umeibarikia ibada yetu, uwabarikie na mashahidi wa Yesu waliotangulia na wale wote wanaojisalimisha kutoka kwenye uchawi, uganga na ushirikina, uwabadilishe na kuwakomboa ili wawe watumishi wako, na wale walioajiriwa kubadilisha matokeo ya ibada yetu, tunawalani, tunawakusanya katika anga, katika ardhi na majini, tunawafunga na kuwazika kwenye kaburi la moto.
Ee Bwana Yesu, umeibarikia ibada yetu, uwabarikie na mashahidi wa Yesu waliotangulia na wale wote wanaojisalimisha kutoka kwenye uchawi, uganga na ushirikina, uwabadilishe na kuwakomboa ili wawe watumishi wako, na wale walioajiriwa kubadilisha matokeo ya ibada yetu, tunawalaani, tunawakusanya katika anga, katika ardhi na majini, tunawafunga na kuwazika kwenye kaburi la moto.
Yesu Kristo uliye Mungu mkuu na wa utukufu, pokea shukurani zetu,
Yesu Kristo uliye Mungu mkuu wote, pokea